6:12, nenda kwenye kitabu kile cha Yohana 6:12. Unamwona Yesu mwenyewe alichukia kabisa vitu vya kupotea potea, hata kama wamewalisha alisema kwamba hapana, sio kwamba tu mmekula, kusanyeni. Na waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Umeona hata Yesu mwenyewe anachukia watu kula na kuharibu. Mtu anachukua sahani kwenye masherehe, umewahi kwenda kwenye sherehe, mtu anabeba chakula kingi ambacho hata hawezi kukimaliza. Mtu self service kwamba jipakulie, lakini anapakua chakula ambacho hawezi kukimaliza. Yesu anachukia, Yesu hapendi. Hata kama nimewalisha, Yesu anawaambia hata kama tumewalisha wameshiba, kusanyeni hayo masazo yote, kwa sababu hatujui ya kesho, hatujui baada ya hapa tutakula nini. Yesu akamwambia kusanyeni, kisipotee hata kimoja. Mungu anachukia vitu ambavyo amekupa vianze kupotea, vianze kutapanywa, vianze kuharibika. Kusanya, utavitumia kesho. Vitunze, vihifadhi, utavitumia kesho. Na kama hauna ghala, hauna mahali pa kuvihifadhi. Na ndio maana ili uweze kuwa na baraka zinazojitosheleza, more than enough, lazima uwe na ghala za kuhifadhi. Hawa watu mitume walikuwa na vikapu, wakaweka yale masazo, wakaweka kule, wakayabeba, wakaenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Methali 6, nenda kwa chungu, nenda kajifunze. Chungu ni mdudu mdogo, lakini anajua kuweka akiba. Anajua kuweka nini? Akiba. Methali 6 mstari wa 6 na kuendelea. Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, upate hekima. Hekima ya nini? Hekima ya kuhifadhi, hekima ya kutunza. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hujiwekea akiba wakati wa mavuno, hujiwekea akiba. Hata maneno yanahitaji hekima. Sio kila kitu unaongea leo. Kuna vitu leo unatakiwa unyamaze ili kesho uongee. Kuna vitu ukiviongea leo unaharibu muujiza wako, muujiza wako unaharibiwa. Kuna mambo Mungu anakuambia nyamaza, yaongee kesho. Kuna sifa sio za kusifu leo, ni za kusifu kesho, wakati muujiza wako umekamilika. Kwa hiyo Mungu anakuambia kama hujui kuweka akiba, nenda kwa chungu, nenda kwa huyu mdudu, nenda kajifunze jinsi ya kuweka akiba, nenda kajifunze jinsi ya kuweka akiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo najua wavivu tuko wengi, wavivu wako wengi. Hebu kuanzia leo acha uvivu. Ukipata pesa usile yote, ukipata pesa weka akiba kidogo, weka akiba kidogo, itakulinda kesho, itakuhifadhi kesho. Na nimesema ziko njia mbalimbali za kuweka akiba yako, hasa majira ya utele, hasa majira ya baraka. Mfano kwenye kitabu kile cha Mwanzo 41, Mungu anamwambia Yusufu, na Yusufu anamwambia Farao, katika miaka 7 ya shibe nchi itazaa sana, lakini kusanya nafaka za kutosha. Kusanya nafaka za nini? Za kutosha. Yusufu anaanza kufanya hiyo kazi. Mwanzo 41:48, akakusanya chakula chote cha miaka 7. Miaka 7 anakusanya chakula, miaka 7 anakusanya chakula. Mwanzo 41:49, Yusufu akakusanya nafaka nyingi sana kama mchanga wa bahari, hata akaacha kuhesabu, kwa maana haikuhesabika. Bwana Yesu asifiwe. Nikifika wakati akiba yangu ni kubwa mpaka haihesabiki, nakwambia nitaishi katika utele ambao, nitaishi katika furaha, katika ushindi ambao huelezeki. Na hapo ndipo sasa andiko litatimilika kwamba sisi ni washindi zaidi ya kushinda, kwamba kuna jinsi ambavyo nikijenga imani yangu, nikimtumaini Mungu, nikivumilia, nikiomba, kesho yangu sitalia tena. Hata ukiniumiza sitalia tena.
Nichokoza sitakujibu neno, kwa sababu nimejenga imani yangu kumtumaini Mungu. Kuna jinsi ambavyo nimejiandaa kusoma leo na kuambia kesho kazi yoyote ikija nitaifanya. Kuna jinsi nimejiandaa leo biashara yangu hata kama imekufa imekufa imekufa, kuna jinsi ikisimama, hata ikitokea nini hiyo biashara haitakufa tena, haitakufa tena, kwa sababu nimeshavuka hivyo viwango vya biashara kufa. Kuna jinsi ambavyo nimeweka miguu yangu kwenye hiyo kazi, hata kama wengine wote watafukuzwa, mimi sitafukuzwa, maana ndani yangu kuna imani ya utele. Miguu imeimarishwa, nimewekeza kwenye ofisi, nimewekeza kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo familia, kwa watoto wangu. Kuna jinsi shetani hawezi tena akawanyakua mikononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Nina utele uliojitosheleza. Sasa sijui wewe na mimi tuna utele katika maisha gani? Tuna utele kwenye maeneo gani? Mungu kupitia nabii anamwambia yule mama, nenda kalete vyombo vingi, usitake vyombo vichache, nenda kalete vyombo vingi, kwa sababu muujiza ni wa sasa. Huu muujiza ukikata vyombo vyo vimejaa, upate kuuza, ubakize ziada, ule wewe na watoto wako kesho na kesho kutwa na kesho kutwa na kesho kutwa. Kwa hiyo kuna saa lango likifunguliwa, lete vyombo vingi vya kutosha, lete vyombo vingi vya kutosha. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 6 utakutana na mama huyo mjane, mama huyo mjane aliyekuwa anataka kunyang'anywa watoto wake, amefiwa na mume wake, watoto wanataka wanyang'anywe, lakini nabii wa Mungu akatenda muujiza, muujiza wa utele, ukalipa madeni. Wewe ambao unalalamika kila siku, roho ya madeni, nadaiwa, nadaiwa, acha Mungu akufungulie muujiza, acha upako wa ghala uje ndani ya nyumba yako, uje ndani ya ndoa yako. Utalipa madeni, utaanzisha na biashara, utafungua duka la kwanza na la pili na la tatu, utafungua biashara mbalimbali. Kwa sababu gani? Upako wa ghala wa utoshelevu umekutembelea. Ninakuombea asubuhi ya leo, kuanzia leo Mungu akukutanishe na mafuta haya ya ghala ya utoshelevu. Ipokee kwa jina la Yesu, ipokee kwa jina la Yesu. Hautakuwa na deni tena, utalipa madeni yako yote, utabakiwa na ziada, utasomesha watoto, utalisha jirani zako, utawahudumia watu mbalimbali. Ipokee hiyo neema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana.